Hello guys, hello guys, tuko hapa leo na Mrs. Diana hapa, tumetulia leo. Nimehave ku travel all the way mpaka huku tena. Nimeacha Felista huko kwa hospitali huko, nimebidi nikuje nimbebe nguo mbili tatu ndio nirudi huko juu daktari amesema lazima tumalize hiyo balance ndio aturilisie mtoto. So tunajaribu venye tunaweza ndio nikuje nimchukulie nimpeleke huko tena nini. Sitaki kutaja area na sitaki kutaja hospitali. Juu jana unaona tulikuwa na ile mzee, na huyo mzee sasa ameniweka baridi mingi sana, amenitisha ile mbaya, whereby siwezi wacha tena mtoto alale hapo peke yake. Siwezi mwacha alale hapo peke yake, so lazima Felista ndo angebaki huko na yeye washughulike shughulike. Anyways, niko na hapa Mrs. Diana. Nimefika na pia yeye aliniambia kuna jambo hapa nataka kuniambia. Kama kawaida ni Mark Mr International, kama kawaida venye tunasemanga Mr Subscribe to subscribe. Keep on subscribing, sharing, commenting kama kawaida, na God atawa bless. So Diana, say something.
Hello guys, huu ni msichana wenu Diana. So mambo na hizo church, by the way tunaendanga church. Na kila kitu tunaona God tunafanya. Mark, by the way, tutakuombea tu mtoto wako atapona. Naona Felista aende tu amwangalie.
Nimemwacha huko hata.
Atapona, atakuwa tu sawa tukimwombea. Saa mi na hii venye eh?
Na una panic nini? Unaogopa ogopa nini?
Ah, siogopi. Hii venye kai venye tu tumekaa tu hivi tumetengana kiasi tu hivi, naona tu siko sawa.
Kwa nini?
Sijui kuna venye naogopa ogopa juu ya zile vitisho.
Unaogopa nini?
Mi siwezi kaa peke yangu for real, Mark. Mi siwezi kaa peke yangu. Yes, kuna venye na believe tu in God, lakini kuna venye tu siwezi kaa peke yangu.
Unaogopa.
Eh.
By the way guys, tunataka tuone venye tunashughulika pia venye tunaweza mgetia Bible. Venye tunaweza mgetia Bible. Najua mtaniuliza iko wapi holy water na iko wapi Bible yangu. Zote nimeachia Felista. Unaona? So mimi nimekuja kupambana. Nimekuja kupambana. Nimeachia pale Bible, nimemwachia holy water, nimeshamuonesha tactics zile zetu za kivandem venye tutapigana na haya mapepo. So ndio maana nimekuja hapa, ndio unaona sijabeba anything. Juu nimekuja tu directly mpaka kukuja nione nani Abubakar kanisa ako vipi. Yeye pia ako huko, pia yeye amepanic nini nini, though nimemwambia asitoke huko for now. Juu mambo inakuwa inaendelea kukua tafash. Diana pia ndio huyu nafika tu ananiambia mikakati ni hatari, anaingizia maisha yake, ako na wasiwasi mingi. So pia yeye nilishamuonesha venye atakuwa anapambana ni Bible ndio bado sijamgetia, fani mgetie Bible na ile holy water pia akuwa anatembea nayo kila wakati, si ndio? Akuwa anatembea nayo kila wakati. Nishampeleka na nini yangu ya maombi, kuamka usiku mara tatu anaomba, ndio anarudi anafanya nini, analala. Asubuhi akiamka prayers na nini na kuenda kuendelesha mahubiri yake pale kwa youths. So pia ni so scary na naelewa by the way, ukishatokanga huko unapanga na ile kawasiwasi fulani, unaona tu ni kama unaweza enda anytime. So right now I am battling, ama ni battling the toughest moment sahi. That old man, nilipigiwa simu Na mamangu kaambia amepewa vitisho mbili tatu na that old man. Lakini ajue ni mundu kumundu. Laundi kama ni kukufa. Ay, wacha tu. Si ati mchezo. Kama ni kukufa, wacha tukufe. Me, I am ready to die. I am very ready. Because penye imefika naona imekuwa ni noma sana. So ananifungia tukona zangu zote, anajua tactics. Huku kwa Felista. Tuko na pale Abubakar pia. Counting on me. Diana ndio huyo counting on me hapa. So these are people I have to protect. That's why niko hapa, niko pale, niko pale, unaona. Na bado niko na nani? Familia yangu huko ushago. Na nilishapigiwa simu na mamangu na akaniambia amepata vitisho mbili tatu. So I am thinking on what to do. Venye pia naweza niona chenye nitafanya. Yeah, chenye nitafanya. Anyway, Diana, Bomela pia alinitumia message zake milioni 7 hapo. Nikamwambia hata hiyo nyumba sikumwongelesha vibaya, nikamwambia okay, thank you. Pia aliniongelesha ile design ya ni kama yenyewe ni gharama ilikuwa imemzidi. But pia na understand because ka single room na nyinyi wote yenyewe pia ile privacy. Saa zingine anataka kupigwa bolingo na jamaa wake kidogo, unaona, but we shall sort it out anyway. So guys, kama kawaida tunasema tunazidi kuomba Mungu atulinde na atusaidie katika hii vita yenye tunapitia. Diana pia ndio huyu hapa panicking, But we pia usijali. Ile maombi tunaomba with these people of mine, my true friends wenye unaona hapa, au wewe jua umezingirwa mahali popote unalala. Juzi ilikuwa juzi director, si ndio? Jamaa mwingine alinitokea hapo, sijui ni Yesu, mimi sijui kama ni Yesu. I don't know, hata simjui, sijui ni nani alitokea hapo. So yeah. Na kulikuwa na kumbafu ingine hapo yuko na shopping kwa kichwa, hiyo ni shopping, sijui ni shopping kwa hiyo hata sijui ni mgani. Amekuja kunitisha na ule shopping. Sasa ako na shopping kwa kichwa, ndo walikuja wakanirudisha kwa ile system kidogo ya ile kofia black. Walinirudisha huko. So but huyu jamaa ndo akatokea, so mimi sijui ni nani, but kitu aliniashua hadi ndo nasikia sasa niko sina uoga. Aliniambia watu wote natembea nao, my family, every person around me atakuwa safe. Alisema atatembea na sisi penye tunalala, penye tunaenda, kila mahali. So we usiwe na wasiwasi. I know hata ni mtu mzuri, unaona.
Ni mtu mzuri.
So hata hapa penye tumesimama, I know he is somewhere, ni venye mimi labda simuoni, na pia kama yuko hapa I know penye yako anaona whatever we are doing. Sawa, umeshindaje hizo masiku mbili tatu zenye hatujakuwa pamoja?
Hizo masiku nimekuwa tu sawa. At least nikae peke yangu niache kuitafia na Felista, cause Felista aliona tu nikikuwa niko na wewe, anaona tu vitu zingine. Sijui alikuwa anaona aje sasa.
Anasema ana protect her marriage.
Hivyo sasa.
Na hakuna, anyway, hakuna kitu tuko nayo na Diana, ni ile tu tunajaribu kusaidiana kama kawaida. So Felista tu ni ile wasiwasi mingi tu, but no problem.
Mark.
Ona huyu mtu.
Mark.
Ni huyu huyu.
Si ni huyu na raundi sitakuogopa wewe.
Ah.
Raundi sitakuogopa.
Utaniogopa. Utaniogopa.
Usikimbie.
Utaniogopa.
Sikuogopi.
Tulia. Wewe Diana uko na bahati.
Max, umeniambia mimi ati ni mtu mzuri.
Ah ah.
Tulia. Wewe uko na bahati Diana.
Usiogope. Raundi siogopi.
Mark ako hapa. Kama si Mark, Sasa ungekuwa hapa chini.
Kama nani?
Nilikuwa wapi? Ati nimekufa?
Ungekuwa chini
Kama nani? Kama nani? Kama nani?
kama Agent 41.
Mi siwezi kufa.
Agent 41 nini?
Mtumwa wa Batibat. Kama sio wewe, kama si Mark, uniogopi?
Wacha wewe sikuogopi. Leo kama ni ngumi leo, leo kama ni ngumi ndugu yangu, leo kama ni ngumi kanaweza dunda, mimi sikudanganyi.
Uniogopi? Wewe unajua unafaa kwanza unajihurumia saa hii.
Na unaona, talking of the devil, sijui mnajuanga aje penye niko. Lakini kitu ujue na hii shopping bag kwa kichwa yako, sijui kichwa yako ndo shopping.
Umesema uniogopi.
Bana, sikuogopi bana, acha nikwambie
Uniogopi.
Mark huyu ndio ulikuwa unasema ni mtu mzuri.
ukweli. Si ndio huyu, si huyu, siko anasema huyu, usikimbie hata usitoroke.
Uniogopi.
Ndio hii
Unajua
Usitoroke.
shopping.
uko na bahati, uko na bahati.
Si ndio hii shopping? Ule mwingine ni mzuri, ule alikuja, si hii kitu kumbafu hii.
Uko na bahati, sijui mtu alitokea, sijui amevaa, sijui ni kanzu.
Usi ametumwa.
Hata usitoroke. Leo nimesema sitoroki, hata nimejana ma stress, hata sasa sikuogopi.
Leo toroki.
Sitoroki.
Unajua uko na bahati sana ule mtu alitokea, ule ako na nguvu. Sijui ni nani.
Oh, kwa hivyo unamjua.
Huyo ako na nguvu kidogo kidogo tu pale, nguvu ilikuwa mingi kidogo kushinda Batibat.
Wewe kwenda huko bana.
Lakini hakuna kushindwa.
Kwanza ushindwe katika jina la Yesu. Sikuogopi.
Ni sawa.
Wacha nikwambie. Hiyo ni kitu nayo ukae ukijua.
Ni sawa. Haina shida.
Maka tuogope mtu.
Mimi wacha nikwambie, sikuogopi.
Haina shida.
Unajua mimi stress niko nayo kwa kichwa ni mingi, yenye yani nasikia hata sasa mimi hata mtu siwezi ogopa.
After nishamaliza na Diana utaniogopa.
Hakuna kitu itamfanyikia, acha nikwambie. Ule Mungu anasimama na sisi.
Si ngoja uone. Ngoja uone.
Wewe peleka hiyo kichwa yako umefunika huko mbali huko.
Ah, iko sawa, ngoja uone.
Hai.
Mimi kama Diana sasa ungekuwa huko chini.
Nilikuwa wapi?
Sasa ungekuwa 6 feet, umechimbiwa huko chini.
Kama nani? Kama nani?
Sasa ni kama nani?
Kama nani?
Umesema uniogopi.
Mimi sikuogopi, acha nikwambie.
Acha nifanye juu chini ongea na Batibat. Nimalizane na yeye.
Hakuna mahali Diana anachukuliwa, acha nikwambie ukweli.
Ni sawa.
Hiyo nani nimekuambia.
Hiyo tumebet.
Fikishie Batibati mwambie sasa ni kubaya.
Agent 41 amesema na mimi ni mtumwa wa Batibat.
Sawa. Wewe kwa Agent 41, mi basi mi ndio hiyo 42 yenye ulikuwa unangojanga.
Ni sawa. Diana lazima amalizwe.
Hakuna mahali Diana, hakuna kitu itamfanyikia katika.
Wewe
Wewe kwanza ushindwe wewe katika jina
acha na mambo ya
Mark
la toka hapa bana.
kushindwa.
ametumwa.
Ujue after huyo Yesu sijui ni nani, stori zake zimeisha.
Ametumwa.
Ni wewe sasa. Huyo Yesu ndio sasa tunaangalia vile tupambana na yeye.
Ule hautatoboa bana.
Tunaona tupambana na yeye kidogo, nguvu yake tumalize tu nguvu kidogo.
Wacha wewe peleka ujinga wako huko uende ukule lunch, toka hapa bana.
Ni sawa, lakini wewe ujue tunakuraundia. Huyu Yesu tukishamalizana na yeye ni wewe.
Ai. Wewe kwenda huko.
Diana atakuwa wa kwanza, wewe utakuwa wa pili.
Hakuna.
Hakuna kitu itamfanyikia katika jina la Yesu Kristo.
Semeni hakuna.
Hakuna.
Semeni hakuna.
Peleka hiyo kichwa yako ni shopping huko kwa nyumba ya mtu.
Bora nimefikisha habari yenye nimetumwa na Batibat kama Agent 41.
Wewe kwenda.
Niwaambie sawa, acha mimi niende.
Toka hapa bana. Enda huko na hiyo shopping bag, muangalie kumbafu hii.
Acha niende.
Mark ndo mtu mzuri.
Si huyu.
Ni nani?
Huyu si ndio last time
Ndio hiyo ruba amebeba mashopping
uone ma shopping kwa kichwa mjini.
kwa kichwa.
Mimi nakwambia akili yangu yani imejaa hadi nafikiria ati kuogopa. Huyo siwezi ogopa bana. Kuna huyo jamaa ametoka hapa ndio kijinga hiki ndio alikuja na kofia. Unaona? Akanivalisha, wakanigeuza hizo maujinga. Kuna mtu alitokea, sijui ni Yesu ama ni nani.
Yesu amevaa shopping bag.
Ndio kwani wewe uelewi?
Hey.
Wewe kwani wewe sijasema huyu kumbafu imetoka hapa gunia hii aende acheze huko pale anakunia.
Ah ah. Na wewe mwenye unasema ni Yesu.
Mwenye alikuja akaniokoa kama hii kumbafu imetumwa sijui na Batibati huko. Ndio ule Yesu alitoka wakati alikuwa anataka kunikamua damu, wapatie Batibati ati sijui Batibati ati nini ati nasema aje ati anataka kuongeza damu yangu wengine ndio afufuke sasa kabisa.
Oh.
Jamaa kuna jamaa sijui ni nani huyo anyway, sijui. Akwende huko.
So Batibati anataka kutuma kila mtu sasa.
Sasa huyu Batibati tunashindwa ni nani? Juu unaona kama huyu jamaa anajua hadi jina yako. Kuna kitu inaendelea hapo. I'm still investigating na nitakuja nijue. Kuna kitu hapa yenye inaendelea hapa. Na huyu jamaa ni kama anatumika. Ni kama anatumika. Na unaona ni sijaogopa, ningeanza kutoka mbio najua angenifuata. Ndio maana nimesema wacha tu nisimame hapo. Kumaanisha hata I think hata maybe inaweza kuwa pia ni familia yako.
Familia yangu.
Juu anakujulia wapi Diana.
Nimesema hapa ni agent. Familia yangu.
Hiyo mambo tutachunguza. Hiyo mambo lazima tutachunguza. So nini takutafutia Bible.
Japo unajua hii vita tu na I feel tu deep within, najua hapa hakwendi kukua kuzuri. Kutakuwa kuzuri. So lazima nitakaa na wewe na nani close sana na Abubakar. By the way, hatutamuita Abubakar tena. From now on tutamuita Moses. Tutamuita Moses. Ule jamaa ule Abubakar. So from now tutamuita Moses. Hata yeye mwenyewe nimemwambia huko jina yake tumebadilisha to Moses. So ni noma. Anyway, wacha tuone Biblia, holy water. Na hii nywele wacha tuone vile tutafanya. Hiyo nywele wacha tuone vile tutafanya ibadilishwe. Na hapo penye pia tutaenda hapo na mwaga holy water kila kitu before ulale. Sawa. Hiyo tutajua vile tutafanya. Kata pause.
Ati nisiogope.
Usiogope. Ai, round hii wacha ikue kama mbaya mbaya. Mimi hata nimechoka na maisha hii ya stress huku, stress huku, stress huku. Hey! Lakini nyinyi msiogope. Wacha tuone tu vile tutafanya. Mimi najua tu Mungu atasimama na sisi. Takugetea tu Biblia. Tuone venye itakuwa. Hata hapo penye unaenda una spray holy water hivi around, maji ya chumvi, oga na maji ya chumvi, mpaka mafuta ya nguruwe. Ni hapo ndio.
Why? Hey!
Hey, hey. Cameraman. Hey. Hey. Hapana. Leo sasa sijui nitafanya aje bana. Tena ananiita bana. Leo Monica, wacha tu nigathe tu courage. Mungu tu nisaidie tu nigathe tu courage, nigathe tu courage yake. Monica si ulikufa bana. Hebu Monica, Monica, niambie tu nani alikuua. Wacha tu Mungu tu nisaidie tu. Nasikia uoga. Hey, mpaka najikojolea. Sasa cameraman. Manze nimejikojolea man. Lakini Mungu tu nisaidie. Mungu tu nisaidie. Monica tu niambie tu nani alikuua tu tafadhali. Niambie tu, sema tu jambo leo. Sema tu jambo. Cameraman ananiita man. Wewe huwezi niambie kitu ni Monica nani Monica bana niambie tu. Leo tu niambie tu. Sema tu kitu. Monica, sema tu kitu. Sema tu kitu. Monica.
Mark! Mark!
Cameraman.
Mark!
We. Cameraman ameenda wapi? Sasa hajaniambia kitu alikuwa anataka kuniambia.